Habari ya Mtondo. Habari ya Mtondo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, ndugu zangu wananchi ambao ni wadau wakubwa wa barabara hii ya kutoka Dodoma hadi Babati, jumla ya kilomita 262. Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Nawashukuru ninyi wananchi kwanza kabisa kwa kunipa kura nyingi sana nilipopita hapa Kondoa na maeneo ya barabara hii nikiwaomba kura. Asanteni sana. Wakati nikipita na kuomba kura, barabara hii ilikuwa ya changarawe. Kandarasi ndiye alikuwa yupo. Na kwa sababu wakati huo ndio nilikuwa tu namalizia uwaziri wa ujenzi, nilipita nikiwa nawaeleza ndugu zangu, si mnaona hiki kiporo, nikiwa rais ndio nitamaliza kabisa. Ninawashukuru ndugu zangu, mliniamini, na kwa heshima ya pekee napenda niseme kwa dhati kutoka moyoni, ninawashukuru sana. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Lakini nawashukuru pia kwa kuchagua wabunge wengi wa CCM na madiwani wengi wa CCM ambao nina uhakika wataweza kutekeleza vizuri ilani ya uchaguzi. Napenda niwahakikishie ndugu zangu Wanakondoa, sitawaangusha. Mimi na wenzangu wabunge, madiwani na watendaji wote wa serikali hii, ninatambua tuna deni kubwa la kulipa kwa wananchi, na deni hili lazima tulilipe, tutake tusitake, lazima tulipe. Na deni lenyewe ni la kuwatumikia Watanzania. Watanzania walipokuwa wanatuchagua walitaka kutatuliwa shida zao, basi shida zao zitatuliwe na wapate maendeleo. Hicho ndicho wanahitaji Watanzania. Na ndiyo maana siku zote kila nilipokuwa nikisimama nimekuwa nikizungumza, ndugu zangu, maendeleo ndiyo yanayohitajika. Watanzania tusifike mahali tukaanza kubaguana kwa sababu ya dini zetu, vyama vyetu, makabila yetu, itikadi zetu, urefu au ufupi. Kinachohitajika ni maendeleo. Vita kubwa ambayo nataka niipigane mimi kama kiongozi wenu ni kuleta maendeleo. Na maendeleo maana yake kumtoa raia wa kawaida maskini katika maisha fulani afikie maisha fulani ambayo yatamfanya aweze kuishi vizuri. Na ndiyo maana ninawashukuru sana ndugu zangu wananchi wa Kondoa na maeneo yote ambako barabara hii imepita pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mmeendelea kushirikiana na mimi pamoja na serikali pamoja na viongozi ambao nimewateua katika kuhakikisha sasa tunalisukuma gurudumu la maendeleo kwa pamoja. Maelezo yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge yanadhihirisha kwamba wanapata ushirikiano mkubwa, na ndiyo maana narudia tena kusema ndugu zangu, ninawashukuru sana sana kwa kura mlizonipa na mlizowapa wenzangu hasa wa CCM. Hatutawaangusha, na ndiyo maana katika ilani ya uchaguzi tutaendelea kuitumikia. Lakini nataka kuhakikishia pia hata wale mliowachagua wengine ambao si wana CCM, tutaendelea kushirikiana nao katika kulisukuma gurudumu la maendeleo kwa pamoja. Kondoa oye! Jana nchi yetu imeadhimisha sherehe ya miaka 54 ya Muungano. Leo nimefurahi kuja hapa Bicha Kondoa kushiriki kwenye hafla ya ufunguzi wa barabara ya Dodoma Babati yenye urefu wa kilomita 251 ambayo sio tu inaunganisha mikoa ya Dodoma na Manyara bali pia ni sehemu ya barabara kuu ya kaskazini, yani the Great North Road au Trans African Highway 4 kama walivyoeleza walionitangulia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushuhudia tukio hili. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na Wizara ya Ujenzi kwa kunialika nije nishiriki kwenye tukio hili muhimu na la kihistoria kwa nchi yetu na bara zima la Afrika. Napenda pia kwa mara nyingine tena kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumkaribisha sana Dr. Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika hapa nchini, hususani hapa Bicha Kondoa. Mheshimiwa Adesina, karibu sana Tanzania. Tumefurahi sana kwa kuja kututembelea na tunamshukuru wewe binafsi pamoja na makamu wako wa rais ambaye mmekuja naye na ujumbe wa watu 20 kwa kukubali kushiriki nasi kwenye sherehe hii ambayo ni muhimu ya ufunguzi wa barabara ya Dodoma hadi Babati. Lakini kwa namna ya pekee Dr. Adesina, napenda pia nikushukuru kwa maneno yako mazuri ambayo umeyazungumza hapa na uliyazungumza jana tulipokutana na wewe, kwamba mara baada ya kuitangaza Dodoma kuwa jiji, na wewe kwa sababu ni mara yako ya kwanza kufika kwenye jiji la Dodoma, umesema utajitahidi kwa mbinu zako zote kuhakikisha fedha zinapatikana kutoka African Development Bank kwa ajili ya maendeleo ya jiji jipya la Dodoma. Uliniahidi jana na mimi lazima nizungumze hapa kwa walioniweka madarakani kwamba palikuwa na fedha karibu dola milioni 200 ambazo zilikuwa zimekaakaa huko, na umesema unaweza ukaziongeza nyingi zaidi, na nikawa nimempa instruction waziri wa miundombinu Profesa Mbarawa na waziri wa fedha washughulikie process haraka, hizo fedha zipatikane haraka na tuanze kutangaza tenda kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa wa kimataifa wa Dodoma ambao utajengwa pale Msalato. Ili siku nyingine ukija hapa usikodikodi ndege ndogo ndogo, utoke na ndege kubwa. Na sisi bahati nzuri sasa hivi tunanunua ndege 6 na tumeongeza nyingine ya 7 juzi ambazo zitakuwa zinabeba watu 262. Haiwezekani hiyo ndege ikawa inakomea Dar es Salaam tu au Mwanza. Tunataka ikitoka Japani au ikitoka China ijitue makao makuu ya Dodoma. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa indication hiyo ambayo umeionyesha jana, na pia umeelezea namna ya kuweza kufinance ile ring road inayozunguka katika jiji la Dodoma. Nina uhakika sasa wananchi wa Dodoma mambo yanaenda vizuri. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Adesina kwa maamuzi yake makubwa anayoyafanya ya kulipenda taifa letu. Ndugu zangu, ninawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, lakini ninawashukuru pia kwa kura nyingi ambazo mlinipa. Lakini pia napenda nimshukuru sana balozi wa Japani, Balozi Masaharu Yoshida. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Kwa lugha yenu kushukuru, ukisema asante unasema domo arigato. Na mimi hicho hicho ndicho najua cha kuchomeka chomeka kidogo. Lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Namshukuru sana mwakilishi wa JICA na serikali ya Japani kwa juhudi kubwa inayofanya katika kushirikiana na serikali ya Tanzania katika maendeleo mbalimbali ikiwemo ujenzi huu wa barabara. African Development Bank, JICA kwa maana nyingine Japani, ninyi ni wadau wakubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, tuko hapa kuzindua barabara ya Dodoma Babati yenye urefu wa kilomita 251. Mwanzoni nimegusia na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ameelezea.
Barabara hii ya Dodoma Babati ni sehemu ya barabara kuu ya kaskazini inayoanzia Cape Town hadi Cairo, umbali wa kilomita 10,288. Barabara hii inaunganisha upande wa kusini na kaskazini mwa bara la Afrika na inapita kwenye nchi 8 ambazo Mheshimiwa Waziri na Chief Executive wa TANROADS ndugu Mfugale wamezitaja. Lakini kwa kwetu Tanzania, katika kilomita hizi zote 10,228 ilikuwa imebaki sehemu hii hapa tu ya kutoka Iringa kwenda Babati, kilomita 261 kule na huku kilomita 262 katika miaka yote tangu tupate uhuru. Ninafahamu kilio cha waheshimiwa wabunge walichokuwa wakikifanya wa wakati ule, wakina Nkamia, Mama Muhita, sijui yuko hapa. Kuna wakati alitaka kung'ang'ania shilingi yangu bungeni, nikasema sasa ukikatalia hii shilingi barabara haitajengwa, nafuu itoe tu barabara tukajenge. Mama yule akaiachia ile shilingi. Lakini pia wakati ule nikiwa Wizara ya Ujenzi, waheshimiwa wengi akiwepo Mheshimiwa Jaji Lubuva na wengine wengi wadau wamekuwa wakizungumzia kuhusu hii barabara. Ninamshukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wangu, alikubali na kuridhia kwa barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi nilikuwa mtumishi wake. Kwa hiyo tulipopeleka ushauri na akaukubali, ndio maana barabara ikaanza kujengwa, na kwa mara ya mwisho alikuja hapa kuja kuweka jiwe la msingi, mimi nikiwa waziri wake. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kwa dhati kabisa nimshukuru aliyekuwa bosi wangu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuridhia ujenzi wa barabara hii na sisi wasimamizi wake tukaendelea kujenga. Kondoa oye! Ndugu zangu, kukamilika kwa barabara hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, kwenye ilani yetu ya mwaka 2015-20 ambayo tulipita tukiinadi, tuliahidi kuendelea kutekeleza miradi ya barabara, huku kipaumbele kikiwa ni pamoja na kujenga barabara zenye kuunganisha nchi yetu na mikoa mbalimbali. Barabara nyingi zinaendelea kujengwa, hakuna sababu ya kuendelea kuzitaja hapa. Lakini pia kuna maombi mengi yametolewa kwa baadhi ya barabara. Nataka niseme kwa waheshimiwa wabunge, nimeyasikia, na ndiyo maana kwenye TAMISEMI tumeunda agency nyingine ya barabara inayoitwa TARURA ili zishirikiane na TANROADS, kwa sababu siku za nyuma ilikuwa ni kila siku barabara inapoharibika, maombi yalikuwa ni kuihamisha ile barabara kwenda TANROADS, kwamba hii barabara ihamishe kwenda TANROADS. Sasa tumetengeneza kitu kama TANROADS ambao nao ni executive agency, ikazishughulikie barabara huko huko za kwenye halmashauri. Kikubwa kinachohitajika ni kupatikana fedha za kutosha. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia ndugu zangu kwamba maombi mengi ambayo tunayo na changamoto tulizonazo kwa ajili ya barabara tumezibeba. Wameelezea walionitangulia historia ya ukweli, jinsi ilivyokuwa shida hata kufika hapa Kondoa. Watu waliokuwa wanaenda Babati, jinsi walivyokuwa wanaamua mpaka upitie Singida au upitie Chalinze. Hii barabara ilikuwa inajifunga, na kwenye neema ya mvua hizi ambazo tumezipata mwaka huu, nina uhakika barabara isingekuwa inapitika kabisa, lakini tumefanikiwa. Ni lazima pongezi hizi ziende kwetu wote wa Tanzania, kwa sababu pesa hizi tumezikopa, tutazilipa Wapo wengine huwa wanapenda kuzungumza madeni mbona yanaongezeka, wanashindwa kuangalia barabara mbona nazo zinaongezeka. Ukikopa lazima ulipe. Rais wa African Development Bank wametupa soft loan kwa ajili ya mradi huu pamoja na Wajapani, lakini lazima itakapofika wakati lazima tutaanza kulipa. Tulikopa ili kusudi tutakapoanza kulipa, barabara hii pia itatusaidia kulipa kwa sababu itakuwa imezalisha vya kutosha na wananchi watakuwa wameshajenga uchumi wa kutosha. Hiyo ndiyo tekniki ya maendeleo. Unakopa kwa sasa ili ujenge uchumi, ili wakati utakapokuja kulipa ulipe kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema, ninawashukuru sana wenzetu hawa ambao wamejitolea kutukopesha na kutupa misaada katika maendeleo ya biashara hii ya barabara. Tumesikia barabara hii imejengwa kwa ushirikiano kati ya serikali pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali ya Japani kupitia shirika lao la maendeleo la JICA. Gharama za ujenzi ni shilingi bilioni 378.4273. Serikali yenu kupitia kodi mnazolipa imetoa shilingi bilioni 107.654 sawa na asilimia 28.5.45 ya gharama za mradi. Kiasi kilichobaki cha shilingi bilioni 270.768 ni mkopo kutoka kwa washirika wetu hao niliowataja, yani African Development Bank na JICA. Benki ya Maendeleo Afrika imetoa shilingi bilioni 203.14 na Japani shilingi bilioni 67.62. Narudia tena kusema ninawashukuru sana. Ile sehemu ya Dodoma hadi kilomita 43 zile asilimia 100 yote zilitoa serikali, na zile sehemu ya kutoka Babati kwenda Bonga nafikiri ni kilomita 19.7 kama hazijabadilika, zile nazo serikali imetoa kwa asilimia 100. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru ninyi wa Tanzania na wenzangu kwa kuendelea kulipa kodi ambazo ndizo zimewezesha serikali kugharamia hiyo asilimia 28.45 ya mradi huu. Lakini kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba yenu na kwa niaba ya serikali, napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa washirika wetu waliotuunga mkono katika kutekeleza mradi huu, Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali ya Japani. Tunawashukuruni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, barabara imetengenezwa na imekamilika, na tunawashukuru makandarasi wote ambao walisimama hapa kwa kazi nzuri walioifanya, na nimeambiwa kwamba bado kile kipindi cha maangalizo bado hakijamalizika. Ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, tuitunze hii barabara. Mara nyingi barabara zinapojengwa zimekuwa ni chanzo cha ajali. Badala ya kufurahi kwa kuwa na barabara nzuri, barabara imekuwa ni chanzo cha kupeleka vilio miongoni mwa Watanzania na hata majirani na watu wengine wanaopita kwenye barabara zetu. Niwaombe sana, tuna jukumu kubwa la kuzitumia barabara hii kulingana na sheria ya barabara inavyozungumza.
Madereva wanapoendesha barabarani wajue wamebeba watu. Na niviombe tena kwa mara nyingine, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vizingatie sheria na kusimamia maadili ya udereva na vyombo vya moto pote nchini ili kupunguza vilio vya watu vinavyowapata Watanzania kutokana na ajali. Inasikitisha unapotengeneza barabara na saa nyingine ndipo panakuwa kila mahali sasa ni kuomba matuta. Wakati yalipokuwepo matuta ya makorongo tuliomba lami. Ukitengeneza lami wanaomba matuta. Lakini haya yote yanatokana na sisi wenyewe wote kwa ujumla wetu kutokusimamia vizuri sheria za barabarani. Wapo madereva ambao kwa makusudi au kwa ulevi wanaendesha magari yao katika hali ambayo si ya usalama. Lakini tupo na sisi wananchi ambao kwa makusudi hata alama za barabarani tunazitoa. Unakuta kuna mahali panaonyesha hapa kuna daraja, alama ile inakatwa. Unakuta kuna mahali panaonyesha kwamba hapa kuna watoto wanapita, ile alama la bomba lile linatolewa linakwenda kutengenezea tela ya ng'ombe au linakwenda kutengenezea vyoo au kitu kingine kule. Madhara yake ni makubwa. Lakini hebu niwaulize ndugu zangu wa Tanzania, mtu anakuja hapa Bicha aanze kung'oa hayo mabomba ya alama za barabarani, mwenyekiti wa kijiji yupo, mtendaji wa kata yupo, diwani yupo, sijui nani nani halmashauri ya kijiji wapo, mchungaji yupo, shehe yupo, waumini wapo, waganga wa kienyeji wapo. Mtu anachukua, anakata, anaondoka. Ni lazima tujiulize kwamba kuna mahali sisi wa Tanzania tunakosea. Ni lazima tufike mahali tuamue sasa kwamba haya hapana. Unakuta taa za barabarani zimeondoka na saa nyingine zinatolewa ni mjini kabisa, na zinapotolewa labda kila siku trafiki wanasimamaga hapo. Ni lazima sisi wote kwa pamoja tujiulize, lazima tuanze kuchukua hatua. Sitaki niseme kwamba ukikuta alama ya Bicha kwa mfano imekatwa, kesho askari waje washike kijiji chote ili wakatajane. Sijasema hivyo, lakini inawezekana siku moja itafikia hiyo hali. Sijasema leo, na nataka mnielewe kabisa, sijasema hivyo, lakini itafika siku moja ifikie hapo. Kama sisi wote wa Tanzania tutakuwa tunawaficha waharibifu wa barabara zetu, na baadaye madhara yake yanakuwa ni yetu. Mimi najua mmenielewa. African Development Bank nimewashukuru, na jana nilizungumza, wamekuwa hapa tangu mwaka 71, na katika miradi ambao wameishughulikia ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.451. Lakini pia kwa mwaka huu wametoa tena katika miradi 25, na miradi mingi ni ya barabara ya miundombinu, zaidi ya dola za Marekani 1986.1 ambayo ni sawa na bilioni 1.986 dola za Kimarekani. Ninawashukuru sana. Lakini Wajapani nao ni wafadhili wazuri wa nchi yetu. Ile mitambo inayojengwa sasa pale Kinyerezi ya kuongeza umeme ni fedha za Wajapani. Ile flyover ya kwanza pale Tazara jijini Dar es Salaam ni fedha za Wajapani na miradi mingine mengi. Tunawashukuru wote wadau hawa, na wanafanya hivi kwa kutambua kwamba juhudi za serikali mlioichagua, fedha wanapozitoa zinaenda mahali panapotakiwa kwenda. Ndugu zangu wananchi wa Manyara na Dodoma, na hasa hasa wananchi wa hapa Bicha, yako mengi ambayo serikali mlioichagua imeendelea kuyafanya. Yameelezwa hapo mwanzoni, lakini ninachotaka tu kuwathibitishia kwamba kodi zenu na nguvu zenu hazikupotea bure. Kwenye masuala ya afya ameelezea waziri kwa eneo hili tu, lakini kitaifa bajeti ya Wizara ya Afya ya kununulia madawa tuliongeza kutoka mwaka 2015 kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Lakini bajeti ya elimu nayo tumeiongeza, na ndiyo maana kwa sasa hivi kila mwezi tunatoa bilioni 28.34 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Kila wilaya, kila shule tunaigawia hizo fedha. Ni nchi chache sana duniani zinazotoa elimu bure. Ni chache sana. Ni chache sana. Sisi tumeamua kufanya hivi kwa sababu watoto wengi wa maskini walikuwa wanakosa elimu. Na serikali iliyo makini kwa watu wake na hasa watu maskini ina wajibu wa kuwasomesha. Na ndiyo maana tumekuwa tukitoa hizo bilioni 28 kila mwezi, lakini pia tumeongeza fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mpaka sasa hivi kwenye mwaka huu ni bilioni 483 ambazo zimewezesha wanafunzi zaidi ya 125,000 kupata mikopo. Lengo ni kutimiza yale tuliyoyaahidi, kuwapunguzia mizigo wananchi. Tuliahidi maji, iko miradi mingi tu ya maji, lakini ameeleza hapa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba katika jimbo lake tu miradi zaidi ya 53 ya visima vimechimbwa ili tatizo la maji nalo liweze kumalizika. Huu ni mwanzo mzuri. Ninachotaka tu kuwaeleza ndugu zangu, muendelee kuiamini serikali yenu. Masuala ya umeme nayo yamezungumzwa. Ninafahamu kufika mwaka 2020-2021 vijiji vingi katika mkoa huu, zaidi ya vijiji 348 vya mkoa wa Dodoma ikiwemo wilaya hii ya Kondoa vitakuwa vimepatiwa umeme, ili zana ya kupeleka viwanda hadi vijijini iweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kondoa, tembeeni kifua mbele. Ndugu zangu wa Dodoma, tembeeni kifua mbele. Ndugu zangu wa Manyara, tembeeni kifua mbele. Lengo tunataka nchi hii kuibadili. Na mara nyingine katika process za kuleta mabadiliko huwa kuna changamoto.
Na changamoto za nyingine huwa zinawagusa waliokuwa wamezoea maisha yale ya zamani. Wapo watu walikuwa wamezoea kula fedha za wananchi, hasa maskini. Ukienda hospitali madawa anauza, anapeleka kwenye hospitali yake au duka lake. Ukipeleka za elimu, yeye anazipeleka kwake, anapeleka watoto wake kwenda kusoma. Ukipeleka za kununulia chaki, anakwenda ananunua kanga na mambo mengine mengi. Ukipeleka mradi wa maji haushughulikiwi, inakuwa ni maneno tu. Ni kama huu mradi wa maji wa Ntomoko ambao umeanza kwenye miaka ya 80 mpaka leo 2018 mradi haujakamilika. Miradi inayokuja mwaka huu imekamilika, lakini huu wa Ntomoko unatombokea tu huko huko, hakuna mradi unaofanyika. Na inawezekana wahusika wapo walikula bilioni 2. Mradi mzima ulikuwa wa bilioni 2.8. Bilioni 2 hazipo na maji hayatoki. Sasa nimesikia statement yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mlikuwa unawahiwahi tu haraka kwa sababu labda ulijua nitaweza kuzungumza maneno fulani fulani. Mimi siishii hapo. Nataka vyombo vya dola na Wizara ya Maji iwatafute hawa washughulikiwe. Hatuwezi tukawa tunabembelezana bilioni 2 wamechukua, maji hakuna, tunaimba ntoboko ntoboko ntoboko. Tutaimba lini? Tutobokee hao hao nao tuwatobokee. Sifahamu maana ya ntomoko. Ni nini maana yake? Ni hiyo hiyo ya kutoboa toboa. Basi tuwatomokee hawa hawa waliochukua hii kazi. Kwa hiyo waziri wa maji kashughulikie hii. Vyombo vya ulinzi na usalama, PCB mko hapa, polisi mpo, watafuteni hawa, warudishe pesa zetu au wahakikishe mradi umekamilika. Mkuu wa mkoa shughulikia hili. Tukibembelezana sana hatutafika, wananchi wanaumia. Wananchi hawa wamenyimwa hiyo haki tangu miaka ya 80. Sisi tupo viongozi waliotuchagua, ni lazima tuchukue hatua. Najua ninapofanya hivyo wengine watasema Magufuli mkali mno. Mimi mpole mno, ndio maana nachukua hizi hatua za upole upole kusudi watu waogope mali ya watu maskini. Ukiwa tajiri ukaenda kula mali ya maskini, unautafuta umaskini. Hili barabara tusinge bana, isingetengenezwa. Mimi nakumbuka wakati fulani nikiwa naibu waziri, si kitu cha kujidai, lakini nilifukuza mainjinia 261 wenye digrii. Mamana akanambia, shauri yako wewe ni kijana wenzako. Lakini waliondoka, nikapeleka majina kwa Mheshimiwa Mkapa, wote wakaondoka. Wizara ya Ujenzi walikuwa wanatembea na fedha kwenye soksi, zikipelekwa kwenye miradi zinarudi. Sio hawa wa sasa hivi, hawa ni watakatifu sana. Hongereni sana TANROADS, mnafanya kazi nzuri. Lakini enzi hizo kwenye miaka 95 it was terrible. Kwa hiyo saa nyingine tuna wajibu sisi kama viongozi kuchukua hatua hata kama zinauma kwa manufaa ya Watanzania milioni 55. Watu wamelia mno, tuwapumzishe machozi. Serikali inatafuta pesa, inapeleka maji ya Ntoboko, watu wanakwenda kutomokea huko, wanakula halafu wanapotea, halafu tunawaacha tu. Anatakiwa wao nao wakatobokee huko huko. Na hii sio kazi ya DC, serikali kuu mshughulikie hii na waziri wa maji ashughulikie.
Tukibanana hivyo, ndugu zangu wa Tanzania, tutafanikiwa. Lakini kwa wananchi wa Kondoa, viongozi wa Kondoa, mko hapa, muache maugomvi yenu, muache kugombana viongozi wa Kondoa. Unakuta huyu haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu, mnafahamiana. Sasa nimeona niwape leo message hii live hapa hapa. Mujirekebishe wote. Niliwateua mimi, nitawatoa mimi. Haiwezekani wilaya ya Kondoa kila siku ni migogoro, mara mbunge, mara nani. Tukificha ugonjwa, kilio kitafanyaje? Ugomvi wenu unachelewesha baadhi ya maendeleo ya wananchi hawa. Unamkuta huyu anamsema hivi, huyu anamsema hivi, huyu anamsema hivi. Acheni. Nafahamu viongozi huwa mpendi kuzungumzwa hadharani. Mimi nazungumzaga tu, ndio tatizo langu. Naomba mkaniombee labda nibadilike. Lakini mimi napendaga kuzungumza wazi ili tuelewane. Tuanze ukurasa mpya. Na mimi nitajua tu kama mmeanza ukurasa mpya. Kila mmoja amekuwa anatumia madaraka yake, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Hapana. Kondoa ni ya Watanzania. Tanzania ni kwa ajili ya maendeleo, na mimi nataka Kondoa na maeneo mengine yote yafaidike katika maendeleo ya kweli. Migogoro hii saa nyingine haisaidii sana. Na ndio maana nilikuwa namsikiliza hapa mheshimiwa mbunge wa Babati anazungumza warudishe hiyo stendi halafu tutawapa eneo nyingine. Mimi nilifikiri ataniambia hilo eneo lingine tulionalo ndio litakuwa stendi, stendi ile nyingine ya CCM endelee kubaki nayo. Lakini viongozi ni ninyi, wa kuamua ni ninyi, ninyi ndio mnajuana vizuri. Kwa hiyo kakaeni huko mkamalize migogoro yenu. Sio kila mgogoro uletwe kwa rais. Nitaimaliza mingapi? Viongozi waliopo washughulikie migogoro ya saizi yao. Mimi nihangaike kutafuta pesa, ninaenda kwa Dr. Adesina, ninaomba hela, huku tena nasumbuliwa huku na mgogoro ambao wapo wa kuweza kuitatua. Kaeni mtatue migogoro yenu. Nchi ni kubwa na ina changamoto nyingi. Watanzania hawa wanahitaji kuona watoto wao wanaenda shule. Na kwa miaka hii wameongezeka zaidi. Tulipotoa elimu bure walikuwa milioni 1 waliokuwa wajiandikisha wakafikia milioni 2. Wanahitaji kuwa na madarasa, wanahitaji kuwa na madawati, wanahitaji kuwa na walimu wa kutosha. Na ndio maana tumetangaza ajira nyingi. Katika mwaka huu tumetangaza ajira za watu 52,000. Ajira ya watu 52,000 wanahitaji mshahara. Huwezi ukatangaza tu wakati huna mshahara wa kuwalipa. Tunajenga reli trilioni 7 zinahitajika pale, 0.6. Tumenunua ndege 7, zilikuwa 6, sasa tunaongeza nyingine. Mheshimiwa Waziri ameshazungumza. Tunatengeneza barabara, pamoja na hizi barabara zote na zingine mmezungumza hapa, barabara ambazo ni muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi. Tunahitaji miradi ya maji, hospitali, umeme. Haya yote ni mipango ambayo serikali inatakiwa kufanya kwa ajili ya watu wake na hasa wananchi wa maisha ya kawaida. Na ndiyo maana siku zote, ndugu zangu wana Manyara na wana Dodoma, nimekuwa nikizungumza, serikali ninayoiongoza Ni serikali ya watu wa maisha ya kawaida, kwa sababu hao ndio wenye changamoto kubwa ambao wanatakiwa kutatuliwa shida zao. Na mimi niwaombe ndugu zangu wananchi wa Kondoa na wa maeneo mengine, nimepita kwenye jimbo la Mheshimiwa Nkamia kule wamelima sana Uwele, nawapongeza sana. Niliposogea sogea huku mazao yakawa yanapotea potea. Nilipokuwa kule, nilipotoka Dodoma, hili ni jimbo la Mheshimiwa Spika, ni jimbo la nani hilo? Ukishatoka tu Dodoma mjini, ukishatoka Makutopora na Mzakwe, jimbo lile ni la nani? La Bahi. Hawalimi. Nilikuwa ninyi wenyewe ni mashahidi, muwe mnachungulia mkiwa mnaenda Dodoma. Mvua zimenyesha, kila siku zinanyesha, mpaka wengine wanasema mvua za nini? Majani yameota mpaka yametoa maua. Lakini hakuna hata ka muhindi hata ka ulezi kalikotoa maua. Hata ka kiazi ambako kameota mpaka kakaota kiazi. Ukishaona hiyo unajua hapa kuna kasoro. Kama Mungu ameleta mvua, majani yameota mpaka yametoa mbelewele, halafu pale jirani hakuna kingine kilichotoa mbelewele ambacho kinaliwa na binadamu, ni lazima ujiulize kwamba hapo kuna tatizo. Linaweza likawa ni tatizo la uongozi kwamba hawahamasishi watu kufanya kazi, au ni tatizo la wananchi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote, hizi mvua zinazonyesha miaka hii tuzitumie kama fursa, tusiitumie kama kero. Kwenye mwaka 97 ziliponyesha mvua tena hazikuwa nyingi kama hii, palitokea mvua za El Nino. Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi miundombinu ni mizuri sana, na wapongeza sana TANROADS na wizara. Pamoja na kwamba barabara zimeharibika, lakini kwa vile barabara nyingi ni za lami zimeendelea kupersist. Tatizo ni wananchi hawalimi. Kuna baadhi ya maeneo wanasubiri baadaye waseme tuna njaa. Mvua inanyesha hivi nije nikugawie chakula? Imenyesha miezi hii yote, halafu hiji itokee mwezi wa ngapi mseme tunaomba chakula tutakufa? Tasema kufa. Na asiyefanya kazi na sile. Na hili nawaeleza wote, siwaambiwa hapa tu Bicha, Watanzania wote, kuanzia Kongwa mpaka Chato, hakuna chakula kitakachogawiwa mwaka huu. Hakuna. Kwa hiyo waliokuwa wamezoea kupelekewa chakula kwamba hakuna atakayekufa, mimi nawaambia usipolima utakufa. Kwa hiyo mtani wangu Badueli, kawaambie watu wako, watani zangu Wagogo, wafanye kazi. Haiwezekani ukawa unahangaika kutafuta hela za kujenga barabara, za kujenga reli, kujenga hospitali, kulipa mishahara, uhangaike tena hela zingine za kutafuta kununulia chakula watu. Na wakati Mungu ametuletea mvua ya kutosha, ni lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Inawezekana labda katika hili mimi sio mwanasiasa mzuri sana, lakini ukweli lazima nitawaeleza. Na niwaombe viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa vijiji na kadhalika, wawahamasishe watu wao katika kufanya kazi. Lima hata mchicha utapata pesa. Hii barabara sasa hivi imejengwa hapa, inawezekana isitufaidie sana watu wa hapa kama hatutakuwa na vitu vya kuuza. Yatakuwa yanapita mazao hapa yanaenda makao makuu ya nchi, sisi tunakuwa watazamaji. Lima hata kama ni matikiti maji, lima hata miwa, utaileta barabarani hapa itaondoka. Mmesema kutoka hapa mpaka Dodoma ni saa 1:30. Lima hata mchicha hapa, Utaupakia hata kwa bajaji, utaenda utatengeneza hela. Na ndio maana ninawaeleza ndugu zangu, hatutaweza kufanikiwa na kufaidika na barabara hii kama hatutafanya kazi. Uwe mfanyakazi, uwe mkulima, lima chochote. Huo ndio ujumbe wangu mwingine wa leo, kwamba barabara tunaishangilia, lakini tuitumie barabara hii kwa kujenga uchumi wetu. Ukilima matikiti maji hapa, tangu mvua zilivyoanza kunyesha yangekuwa yameshaiva. Lakini hebu uliza hapa, wangapi wana mashamba ya matikiti maji? Wangapi wamelima viazi? Angalau mpo ninyi wakina mama. Wakina mama ninyi mnajitahidi sana, hongereni sana wakina mama. Wanawasubiri ninyi wakina mama, mkishalima wakina baba wanakuzuia tena kwenda kuviuza viazi hivyo. Lakini ninachotaka kusema, tujitume katika kuzalisha mazao. Hayo ndiyo yatakuwa mshipa mzuri wa barabara yetu. Ukitoka barabara ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma pale Gairo, wakina mama unakuta wanalima viazi, wanalima nini, wanauza barabarani. Lakini tangu nimetoka Dodoma kule kwa watani zangu Wagogo mpaka nimefika hapa sijaona hata pera au linauzwa barabarani, hata kiazi hakuna. Nawaeleza ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Mlinichagua niwaeleze ukweli, na mimi najitahidi kuwaeleza ukweli. Ninyi wenyewe huo mnatembea. Ukienda kwenye barabara ya kutoka Mbeya kwenda Chunya, pale tu kwenye mlima mtakuta wakina mama wanauza viazi vingi kweli. Ukitoka Nzega unaelekea Tinde, pale njiani utakuta watu wanauza maembe. Wao ndio wanaona hayo. Sasa ninyi mbadilike. Barabara hii inayotoka, na tuanzie Iringa kwa watani zangu wa Hehe wakina Mfugale, Dodoma mpaka Babati, kilomita almost 500. Tukitumia huo ukanda wote kwa kuzalisha mazao ya kutosha, hata African Development Bank na JICA na Japani watakuja kuona impact ya fedha zao walizozitoa kwenye ujenzi wa barabara hii. Mimi huo ndio ujumbe wangu ndugu zangu. Ndugu zangu, nimezungumza kwa muda mrefu na sitaki niwachoshe sana, lakini ni matumaini yangu kwamba viongozi ambao mko kwa ajili ya kuwatumikia watu, mjitume kwa ajili ya kutumikia watu na kumaliza migogoro. Unakuta saa nyingine wilaya ya Kondoa na wilaya ya Hanang' wanagombania mipaka, utafikiri ni nchi ya jirani, wakati hata kama ungeamua kwenda kujenga kwenye mpaka pale pale hakuna mtu ambaye angekuuliza. Lakini unakuta tu mtu anasema mimi niko Hanang', mimi niko Kondoa, nalo linakaa kwa muda mrefu, hata viongozi kulitatua wameshindwa. Migogoro hii ni lazima tuimalize ndugu zangu, hata kwa kuwashirikisha hawa wazee. Ndugu zangu, nawashukuru tena wazee kwa zawadi walionipa, lakini kwa niaba ya wageni wenzangu waliopewa, Mheshimiwa Balozi na Mheshimiwa Rais wa African Development Bank, tunawashukuru sana. Tunawaomba viongozi wa dini muendelee kutuombea kwa lengo kubwa la kuleta mabadiliko ya kweli katika uchumi wa nchi yetu.
Tunaelekea vizuri, na ndiyo maana uchumi wa nchi yetu, hata Mheshimiwa Rais mmemsikia, unakuwa kwa 7% na unategemea kukua kwa zaidi ya 7.1%, ambao ni miongoni mwa nchi kama tatu hivi katika Afrika zenye kukuza uchumi wa namna hiyo. Tuyapende yale yetu yanayofanyika mazuri, tusiyadharau kila wakati. Kwa hiyo viongozi, muendelee kutuombea, na nataka niwahakikishie ndugu zangu, mimi niko pamoja na ninyi. Napenda kukishukuru chama changu kwa sababu nimeona kuna wana CCM wengi hapa. CCM ni chama imara, ni chama kinachoongoza watu, ni chama cha maendeleo. Sisi wote mliotuchagua tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena ndugu zangu, niwashukuru sana viongozi wote. Niliombwa na mbunge wa hapa Kondoa kwamba alikuwa na watu wake ambao wamehamia CCM. Basi ngoja nimalize kuweka jiwe la msingi kufungua pale, alafu nije nijipange nao hawa wana CCM wenzangu hapa tu tupige nao picha, ili kusudi wasianze kubadilisha kwamba mkutano wa leo ulikuwa wa kichama. Mkutano huu ni wa kiserikali, lakini huwezi ukamtofautisha ng'ombe na mapembe yake. Baada ya kusema haya, ninawashukuru sana, na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kufungua huu mradi huu. Asanteni sana.
Asante.